Asante sana. Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru kwa kunipatia fursa hii, lakini pia naomba kipekee kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai. Nimpongeze pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya yeye pamoja na wasaidizi wake wote akiwemo Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu na viongozi wote wa serikali. Mheshimiwa Spika, pongezi hizo zinaambatana na ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa lile ni kubwa, lakini linataka kututoa Watanzania hapa tulipo kutupeleka katika hatua nyingine zaidi ya kiuchumi. Ni bwawa kubwa ambalo kama tutalitumia vizuri manufaa yake tutayaona, na tumeanza kuyaona kwa sababu umeme umeshaanza kuzalishwa. Shukrani kwa viongozi wa chama na serikali ambao mmesimamia bwawa lile. Rai kwangu ni kwa Watanzania wote kuendelea kutunza miundombinu ile, hasa wale ambao wanatoka maeneo jirani yenye mito inayoingiza maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tuendelee kutunza vyanzo vyetu ili mradi wetu uwe endelevu. Mheshimiwa Spika, nichukue pia fursa hii kumshukuru naibu waziri na timu ya naibu waziri mkuu pamoja na naibu waziri wa Wizara ya Nishati kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya katika sekta hii ya nishati. Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Newala vijijini kwa mfano, wakati naingia tunavyo vijiji 107, lakini ni vijiji 31 tu ndivyo ambavyo vilikuwa na umeme. Leo ninapoongea, Mheshimiwa Spika, vijiji 35 tayari vimeshawashwa umeme, vijiji 13 vimeshawekewa transformer, bado kupimwa umeme uwashwe. Vijiji 25 vinaendelea na kazi katika hatua mbalimbali. Ni vijiji vitatu tu ndio ambavyo bado, na naamini kwa jitihada na namna ambavyo waziri na timu yake wanafanya kazi, basi vijiji hivi navyo vitafikiwa kwa haraka. Sasa pamoja na shukrani hizi katika mradi huu wa REA, niombe hivi vijiji ambavyo nimezungumzia ni vile ambavyo vimefikiwa na kilomita 1 tu ya ujenzi wa umeme. Kwa maeneo mengi ya taasisi, kwa mfano shule, zahanati, nyumba za ibada, zote bado hazijafikiwa na mradi huu. Niombe serikali, kwa sababu lengo ni kumfikishia mwananchi huduma na kumpunguzia mzigo, niombe zile kilomita 2 ambazo zinaenda kujengwa katika kila kijiji, basi zijengwe kwa haraka, tusimamie zijengwe haraka ili taasisi nilizozitaja, Mheshimiwa Spika, zipate umeme na wananchi waweze kuhudumiwa ipasavyo. Mheshimiwa Spika, leo hii unaenda kwenye zahanati ambayo imejengwa vizuri. Kwa mfano kule Newala vijijini kuna zahanati ya Namangudu, zahanati mzuri kabisa ya kisasa, haina umeme. Sasa mama anaenda kujifungua, anamulikiwa na tochi ya mwanga wa simu. Hapana, si sawasawa, kwa sababu serikali inasema kuongeza kilomita 2 itakuwa ni jambo la haraka. Naomba tusimamie mkandarasi aliyepewa kazi ili kazi hii ikakamilike haraka. Lakini ipo changamoto nyingine, Mheshimiwa Spika, ya kukatika katika kwa umeme hasa mkoa wa Mtwara. Niombe sana, najua serikali inafanya jitihada kubwa, imeshaleta mtambo wa megawati 20, tumeona umeme upo, ila shida ni miundombinu. Niombe serikali isimamie miundombinu ili umeme ule usikatike katike sasa hivi. Najua zipo jitihada nyingine nyingi tu, kwa mfano wameshafunga baadhi ya maeneo outer reclosure, wameshafunga ili kupunguza umbali wa kusafirisha umeme. Naomba tuisimamie kwa haraka ili basi umeme usikatike maeneo mengi kwa wakati mmoja. Najua ni gharama, lakini inawezekana kwa sababu tumeshaamua, basi tufanye hima umeme wafikie wananchi, tupunguze hii adha ya kukatika katika kwa umeme. Lakini pia Mheshimiwa Spika, naomba long term plan iwe ni kuufikishia mkoa wa Mtwara na Lindi umeme kutoka gridi ya taifa. Mpaka sasa umeme haujafika wa gridi ya taifa. Tunajua serikali inayo mikakati ya dhati ya kufikisha, lakini Niombe usimamizi wa haraka na tupeleke pesa ili tupate gridi ya taifa kwa mkoa wa Mtwara kutokea kule Songea kama ambavyo mmetuahidi kwa haraka zaidi, ili wananchi wetu wa Mtwara Newala waweze kufanya uwekezaji sasa mkubwa. Wengi wanashindwa kuwekeza katika maeneo yetu kwa sababu ya ukosefu wa umeme wa uhakika. Mheshimiwa Spika, leo ukienda Newala unakutana na viwanda vya korosho vimekaa tu kama maghala ya kutunzia bidhaa, lakini inawezekana sababu mojawapo ya wale wawekezaji kushindwa kuendelea na kubangua korosho ni kukatika katika kwa umeme. Kwa hiyo niombe serikali isimamie tupate umeme kutoka gridi ya taifa ili uwekezaji mkoa wa Mtwara ukawe wa uhakika na kuinua kipato cha wananchi wake.
Asante sana. Kengele ya pili imelia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo atafuatiwa na Mheshimiwa Judith Kapinga, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii. Naomba nichangie mambo matatu.